Jamaa wangu huyo mdosi mwenye alikuwa ameniandika na hiyo boat akaniambia, unajua ni aje,
Mm. Mm.
umesikia helikopta ilianguka Nakuru,
Mhm.
hii boat nataka tuiekelee kwa lori na hizi neti zetu zako, tuende huko tukatafutia hao watu, si tutakanjagwa tukijua tulikuwa tunalipwa ile ilianguka Lake Nakuru, tulikuwa tunalipwa, tulikuwa tunalipago so saba, so saba.
Twende huko. Mm. Kuwatafuta. Ile ndege yenye ilikuwa imeanguka huko. Mm. Pade. Mhm.
Tukaenda boti yetu tukabebewa na wagava maroli chu mpaka huko.
Mm.
Tumeenda na yeye na jamaa mwingine.
Mm.
Sasa ni kuzunguka Lake Nakuru tu yote ya. Yaani kutafuta wale watu juu wako kwa wamezama, wengine walikuliago na fisi. Juu unaenda unakuta nguo za mtu kaa huyo suti ziko hapo, simu iko hapo, mwili ilienda wapi?
Mm.
Na nguo ziko nje. Si ni kumaanisha alikula nguo zikaachwa.
Ah. Mm.
Tukaingia sasa Lake Nakuru ndani pale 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 karibu sasa pale. Unajua Lake Nakuru hiyo ziwa kuna mahali panakaaga hivi kaa inazunguka.
Kuna mahali mtu anaweza tumbukia na huko ndani.
Hapo.
Mhm. Hapo ndipo sasa nyie mko mnaogopa nyie mtakunyiwa.
Si tunaangusha neti.
Oh.
Sasa tunaanza kuichuku.
Mm.
We, acha tuangushe hapo mwana. Tilapia saizi hii.
Tilapia.
Tilapia zingine za black.
Mm.
Mdosi akaniambia hapana, sasa hapa tutoki. Hata tukikosa hawa watu.
Hapa tuko natoka na samaki.
Hapa sisi tuko serious.
Mm.
Sisi shughuli zote za gava zikaisha, watu tumewakosa, tunao tumetoa mabati zingine za hiyo ndege nini.
Mm. Mm.
Mdosi akasema akaongea nao magemu nini nini.
Mm.
Boti yetu ikae wapi?
Huko.
Si kwanza tukarudi tukakaa kaa huko 1 month.
Mm.
Sijui venye alifanyaga, akaongea na huyo mgemu. Mgemu akasema simkuje mtege.
Mm.
Si naona samaki ziko. Sisi tukakuja, tukakulia kulia aje wewe. Sisi tulianza watu wakaanza kugundua huko kuna
Mm. Before watu wamegundua nyinyi ndio mlikuwa mnatega.
tulishakula mbaya sana, mbaya.
Huko tilapia mnatoa inatoshana
Tilapia hizi saizi hati kilo ngapi?
ya kilo ngapi sasa hiyo?
Kilo 2, kilo 3. Sasa unajua tukitega, sisi tulikuwa tunatega na ujanja.
Mm. Mm.
Tukitega kaa ni kreti 3, ujue ule mkubwa wa magemu lazima tumpatie kreti moja.
Kreti moja.
Na hizi zingine twende tu.
Muuze.
Si watu waligundua wakaanza kukuja watu wengi we.
Wengi wengi.
Wanatoka Naivasha, wanakuja, wanatoka na huku side za road huko, wanakuja na boti zao, wanaletewa na lori.
Mm. Mm.
Boti zikakuwa mingi aje.
Mm.
Sasa usiku ikakuwa hakuna kutega, sisi tulikuwa tunatega mchana.
Mm.
Ikakuwa hakuna kutega usiku.
Hakuna kutega mchana.
Ni kutega usiku.
Ni kutega sasa usiku.
Juu watu mchana wanapiga kelele mpaka unajua saa Lake Nakuru siku nini ndani, park ndani.
Kwa park. Mm.
Nasikia kabuti kama kuja na saa mnyama ikikula hapo, unajua ikisikia kelele inazua.
Inapotea. Mm.
Hakuna kutega mchana, sasa ni usiku.
Mm.
Unaingia saa 11, by saa 7, saa 5, saa 6 ukuwa umemaliza shughuli zako zote.
Mm.
We, si watu wakakuwa wengi.
Mm.
Sasa hiyo siku kwanza ilizushaga, tunajua tulikuwa tunapea line up.
Mm. Kwa mnaambiwa venye mtatega. Oh.
Unaambiwa sasa ukiingilia hapo penye umeingilia, uchunge ukienda kutega mahali fulani, uchunge kuna wanyama wako hapo wanakula, usiwapigie kelele.
Mm. Mm. Usiwapigie kelele.
Sasa sisi tukagundua hatuna kwenda na engine, sisi tunaenda na nini?
Mm. Na pedals.
Watu bana wakatuharibia aje. Si wacha magemu wakaenda operation man, walienda.
Mm.
Kaambia hiya watu wamekuwa wengi sana na wanapigia wanyama kelele na hizo boti zao za inji.
Mm. Kelele za engine.
Wewe wacha sasa tukakuliwe kavale. Tulishika boti 6 na kila boti iko na mtu ine ine.
Kai.
Unafikiria tunapigwa vita aje wewe? Mpaka mwenye alikupea line up, yeye kwanza ndio anakugonga.
Ndio usimseme.
Unafikiria anakugonga aje?